I'm Rhoda Ireri. I'm the chair lady of Women in Technical Field Association of Kenya. Iko composed of 10 women. Tulikutana kama wamama 2015, wamama 10. Na wote ni technicians. Tuko hapa na dereva wa lori, pia ni technician. Tuko na electrician na tuko na mechanics, haswa wale wa kubomoa machuma kabisa. Na wanne wetu tulisomea DT Dobie College. Na hapo ndio tuliweza kuwa tume exchange numbers tukiachana after working in DT Dobie for quite some time. So tulikuja kupatana tena tukianzisha hii kikundi. Tulikuwa tuna communicate hiki na tunajua tunafanya kazi kwa majua kali after we stopped working with DT Dobie. So tukaambiana ni vizuri tuanze kikundi ya wamama mechanics na tuwe tukifanya kazi kwa jua kali, kwa sababu hakuna haja tukae nyumbani kwamba tumeacha kazi ya employer, tunaweza jiemploy. The reason one thing tulianza hii kikundi ni juu sisi tumelelewa mashinani na tumeona wasichana wengi mashinani wamekaa nyumbani hawana kazi, wamemaliza masomo either up to form 4 or hawakufika form 4, but they are women with children already and they are very young. Na kutokana na vile si tumeona hao wasichana wanaweza hata fanya kazi ya technical course ya mkono na wajimudu na waweze kusomesha watoto wao. Okay? But sasa ukienda Gishagi unakuta wanakuuliza, "Mom, can you get me a job in Nairobi?" Job which is not there. Lakini tunawaambia, when we met tuliambiana kazi iko kwa mkono. Juu sisi hiyo ndio tumesurvive nayo. So tukaona ni vizuri tuanzishe kikundi, tueleze hao wasichana wa join these technical institutes, vocational and technical institutes. Ama hata ile community based organizations zile zinafundisha kazi ya mkono, not necessarily automotive. I'll be very happy, Sarah, nikipita kwa barabara hivi nione kibanda msichana anapiga randa, anatengeneza kitanda ama anatengeneza meza, anything furniture. Nitafurahi sana nikipata kuna mtu msichana anafanya welding, hizi milango za chuma, ako na kibanda. Unaona? Hata plumber. Hizi zote ni kazi za mikono na hizi ni kazi wanaweza jiajiri wakishasoma. Alright? So that is why we thought we should start kumobilize, ku empower wasichana, kuambia you can make it, na watuone sisi wenyewe tukifanya hiyo kazi ndio wajue they can make it, because sisi tulianza kama wasichana na tumefika miaka ya 50 na tumesomesha na hiyo pesa ya mkono. Our vision is tuanzishe garage yetu yetu, ile ni ya wamama peke yao, tuwe tukifanya kazi pale, na in the same garage tuwe na college pahali tutaweza kufundisha hawa wasichana. Tuache kama sasa saa hii tumepeana wasichana wetu wakafundishwa kwa a community based organization inaitwa Ezesha Plus, ndio tumepartner nao, but tunataka yetu yetu, na pia tungetaka ile tutaweza ku, we will be empowering them. Tunawafundisha na wanarudi wanafanya kazi hapo, hata kama ni internship wanafanya wapi? Pale. Because tumeona hapa tunafanya kazi, hata wewe ukiangalia hii environment, our girls today cannot be able to train in a place like this. They need a place where they can concentrate. Of course, here we are mixed, we are with men. Sisi tumedevelop hard skin, hawa hawana hard skin. That is why wamekaa nyumbani na tunawaambia kuna kazi mnaweza fanya ya mikono na mfaulu. Kwa WITFOC, in short that is Women in Technical Field Association of Kenya. Tuko na electricians, tuko na mechanic fully, wale wa kubomoa machuma. Tuko na body spray paint and spray painter, na tuko na truck driver. Tunataka partners wale wanaweza kutusupport kwa hii kazi. I mean kwa kujenga hii workshop na college. Na tunajua government iko na arms zile imepea hiyo kazi. Tunawatafuta, tunataka watu join so that we can be able to move our country even forward. These girls are too many.
Na bila kutrainiwa na kupata hizo courses right, wataishi huko na unaona wanapata watoto. Tuko na challenges hapa kwa sababu ukiangalia hii kiwanja, mama kulala hapa chini akifanya kazi kwa matope, surely kukinyesha ni lazima tukuje kazi. Kazi ni kazi, lazima tukuje. Najua ikiwaka lazima tukue wapi? Hapa. Na hatuwezi, saa ingine kuna hata wale wanakuja na watoto. Sasa huwezi anza kufeed mtoto, kumbadilishia hapa, but ukiwa kule tutakuwa na room ya kufanyia hiyo kazi. So as we talk, tuko na 40 girls wana train mechanics wa pikipiki na tungetaka waongezeke. This first lot is soon going to graduate. Tunataka tuendelee kuwaongelesha, tuwaonyeshe kwamba they can survive on this job. Na sisi, most of us hapa kwa hii kikundi tulisomea DT Dobie College na tulifanya mitihani yetu ya NITA. So we are people who have diplomas.
My name is Jane Gashambi. I'm a motor vehicle engineer. I repair vehicles and I repair everything. That is the engine. I do service, suspension, and even the body. We do body, we respray, and we do everything in a vehicle. We do overhaul, engine overhauls, gearbox overhauls, replacement of engines, replacement of all units. Yeah, that's what we do in day-to-day work. But the work which is usually all the time is service. Because you know the vehicles, they are supposed to be serviced after every 5,000 kilometers. So those are the frequent works that we do. But we usually also have the work for the engine. Let's say the engine is overheating like this one. You can see this particular vehicle. This is a BMW. It had mixed the gearbox oil and the coolant because this component, which is the cooler, had gotten spoiled. So you have to flush everything in the whole system. You flush the gearbox, you flush the cooling system, and you put new oil and you put new coolant, and of course you replace the cooler. This is the cooler. I started this technical work in Nakuru High. That is when I was a teenager. And after finishing high school, I joined DT Dobie Training School. And I trained there for 3 years. And we are talking, I joined DT Dobie in 1989. And I completed the course in 1991. And I was employed in 1992. I have not done any other work. I have done only motor vehicle. When I was in DT Dobie, I was on the floor for about 3 years. Then I went to the management of the vehicles and the systems. And after that, when I left DT Dobie, I managed my fleets for different organizations and schools, like St. Hannah's. I was a transport manager. There is a tour company in Hurlingham. I was the operations manager. I've worked with the Nairobi Academy as their transport manager. From there is when I saw that I am using a lot of my knowledge on other people's jobs. And at the end of the day, they see like they are paying you a lot. That's when I decided to come to Jua Kali. I have been in Jua Kali for around 8 years, and it has been very nice on my side. But the first years, it was very challenging because this is a, as you can see, this garage, women, we are very few. The men are dominating the work. And the challenging thing was to belt in them. That is, them accepting you to do their work. But because of the resilience that I had gotten from all the works that I had gone through, I've been able now to stand on my own feet and do the work and do it perfectly. And you'll find that most of the customers are happy with our work.
Especially being a woman. And me and my friends, that's when we decided, let's join together because we are seeing this is a nice job. Kazi ya mkono, technical work is good job. Let's encourage other women so that they can do the same, because we are seeing the benefits of this work. Okay, the challenges is being accepted by these men. And sometimes they are very harsh on you. They are very harsh on you. They are harsh on your mechanics. Sometimes they harass you in all sides. But you have to have that resilience as a woman, because at the end of the day, you do a very good work. Customers are happy with the work you do, and I cannot complain about the payments. Although some customers, they go with your money, but you don't focus on that. You focus on what you are getting. We are having challenge on training girls in this men-dominated work, and especially young girls. Because when they come here, there's time I had one, but after some time, she was not able to concentrate because the men are really disturbing her. Instead of showing her the work that she's supposed to be, they want to be friends with her. And then she gets confused. And then again, they are not able, the young girls are not able to have that resilience. You know, like us, we were trained from DT Dobie, we mixed with men. But we are trying to tell them that they can make it. They can make it. Now, with that challenge, if we could have our own women's garage, it can be very nice. You can see even this place, when it rains, it is very challenging.
Hebu fungua hiyo. Fungua hiyo.
You know, women usafi, they want pahali, afadhali apeleke gari pahali atalipa pesa mingi, lakini akiangalia hivi, sometimes anakuwa put off by the environment. The big companies, you will not find the speciality like you can get here. All the brains are here. There is no one vehicle which can come here and it is not fixed. No way. Because again, we work as a team. Us as women, and even these men, they also help us because now they accepted us. My family, they really support me because like now when I got married, I was already a mechanic because I had done technical subjects and I went to DT Dobie, so I was already a mechanic. Okay, he used to get sometimes irritated with the timings because sometimes umeenda jua kali, unakuja kama umechelewa, but eventually alikubali na ananisupport. Watoto wangu ni wakubwa. Mmoja wa my first twins, my first borns are twins. The one of them was a mechanic, although he passed. He went to Kabete Technical and he was a full mechanic. Even here, most of the time I use my young adults, my boys. Let's say I have many vehicles. Kuna gari nachukua Lavington, kuna ingine nachukua Westlands. Unakuta kuna gari mingi because most of my customers ni wale wanakaa kwa ofisi. Unachukua gari, unakuja una fix, then you take it back. So I use them. My grandchild, the other day she was having a birthday. And in fact, I had come from taking a vehicle to Murang'a. And the following day was her birthday. And the money I got is what I bought for her, the cake, the dress, she's a girl, and all the things that she needed. So they are usually very happy. In fact, my grandchild comes, hata anaambiaga babake nataka kwenda kwa shosho in the garage, and they are very happy. Sometimes you get people stuck on the roads, and even in church. Let's say umeenda kanisa, kuna gari imekataa kuguruma. So you go ahead, because that is my passion. Unajikuta tu unaenda kumsaidia. Sometimes when it's a man, anakublock, but eventually anaona unajua vile unafanya, unasema na unamsaidia. Unakuta saa zingine ni battery iko low na gari imekataa kuguruma, ama ni a switch imetokana kwa barabara, so unamsaidia na gari inaendelea na safari.
Majina yangu kamili ni Mary Duta, mi ni truck driver ko na more than 10 years. Inakuwaga na machallenge, lakini saa unajipa moyo juu sasa uko na watu wenye wamekuangalia juu.
Sasa lazima ujipe moyo. Kazi ya driver yes inakuwa ngumu yani kazi kama hii yenye nafanya ya driver ni gumu. Na inakuwa gumu, maybe unaenda pale kwa kampuni kutafuta kazi, napata wanaume wakisema hawezi, mama hakuna kitu yenye anawezana. Unapata umeingia pale, umeenda umefanya interview umepita. Ukipita unapata hao hao wenye kusema huwezi, tena wanaanza kukutafuta na njia zingine. Maybe wanataka ufanye hivi, wewe unakataa. Sasa inafika mpaka wanakuchongea kwa mdosi.
Jina langu ni Susan Mureithi. Nimefanya hii kazi, nilitoka training DT Dobie 1994 ndio nilimaliza training. 1995 tukaandikwa DT Dobie. Kutoka hapo tukafanya kazi DT Dobie mpaka the year 2000. Nilitoka nilikuwa nafanya tu jua kali. Kutoka hapo 2015 ndio sasa tukaanzisha hii organization. Hawa kina Roda tulikuwa na DT Dobie, ndio sasa wakatutafuta wakatuita, ndio tukaanza hii organization. Mimi nilikuwa nimetrain kama mechanic. Kazi yetu ni kulipia magari, kufanya service. Kwa hii kazi kwanza huku jua kali, challenge moja ni vile sasa kwa hii unaona hii garage haiko cemented. Unakuja hata overall unapeleka dry cleaner, unakuja ukiwa msafi, nywele umetengeneza, alafu itakubidi tu unalala huku chini kwa mchanga. Tena jua, yani kama ingekuwa tu mahali workshop imetengenezwa vizuri, inaweza kuwa mzuri. Challenge ni mingi juu sasa hapa tunafanya kazi na wanaume, wengine wanakudharau, wengine wanaona ni kama hata hujui ni nini unafanya, hata customer wengi kukuamini ni shida. Hii organization imetusaidia, kwanza imetuleta pamoja kama wamama. Unajua sasa vile tulikuwa tumetawanyika, sasa imetuleta pamoja. Sasa vile tunataka ni kusaidia kuempower girl child, ndio sasa waweze kujua ati hata wao wanaweza fanya kazi hizi technical na mtu ajiajiri.
My name is Tabitha Duta. I'm a motor vehicle electrician. I do wiring. I've done it for 27 years. It is not all that smooth. There is a lot of challenges. Yeah. Because when you work with men, they do challenge you very much. As a woman, you have to get children. So when you are pregnant, there is a lot of challenges you go through. If you are doing under the car, you have to go there and you are pregnant. So there are a lot of challenges.